Wao wameamua kufanya kutokana nao ni wakubwa kuliko mimi. Mimi sina tatizo na Bwax, sina tatizo na D, ila kikubwa kwamba heshima iwepo, ujue kwamba mwanzilishi atabaki kwa mwanzilishi tu.
Mm. Mm. Mm.
Hata ipite miaka 30 mtu aje tena kwamba challenge ya leo sijui na nini, hata ike change singeli kilio, ila mwanzilishi atabaki kwa mwanzilishi tu.
Mm. Baada ya kupiga story kidogo na meneja Bad Loso, tumekutana pia na msanii wake Rash Talent. Bana, kama unasikiza challenge ya leo, wala hatuchezi hivi. Challenge ya leo hivi ilikuwa ni singeli nini?
Singeli minuno.
Singeli minuno. Bana, huyu ndo Rash Talent, one of the best among wasanii ambao walifanya vizuri sana kwenye idea ya huo wimbo.
Yeah.
Mzangu vipi?
Kama kaa shwari.
Shwari? Aiye, tumeisikia bwana, nimeisikia hiyo nyimbo tena kwa kina D Voice na Mzee wa Bwax.
Yeah.
Vipi, kuna makubaliano yote ambayo mmefanya?
Hakuna makubaliano yoyote, hakuna loncheki yoyote.
Mm.
So kitu walichotumia wao kwamba wao ni wakubwa kuliko mimi, so kwamba idea tu, si unajua yeye kaimba hivi, sisi tunabadilisha mwisho tunaimba hivi.
Mm. Mm.
So kwamba wao wameamua kufanya kutokana nao ni wakubwa kuliko mimi. Mimi sijachukia, nime appreciate kweli ngoma kali, nimeipenda, nilikutana na Bwax nikamwambia ngoma kali fresh.
Mm. Umekutana naye wapi?
Tumekutana naye, tunajua sasa wasanii wa Singeli.
Mm.
Tumekutana naye, nime appreciate ngoma kali. Ya nimeipenda fresh, ila mlichokosea kwamba mimi sikupata taarifa mkuniambia.
Mm.
So mimi sina tatizo na Bwax, sina tatizo na D, ila kikubwa kwamba heshima iwepo, ujue kwamba mwanzilishi atabaki kwa mwanzilishi tu.
Mm. Mm. Mm.
Hata ipite miaka 30 mtu aje tena kwamba challenge ya leo sijui na nini, hata ike change singeli kilio, ila mwanzilishi atabaki kwa mwanzilishi tu.
Mm.
Yeah.
Okay. Mm. Before ya hapo hakuwahi kuwa na makubaliano yoyote labda kufanya remix na msanii yoyote wa Singeli kuhusu hiyo nyimbo? Maana nimeona kuna baadhi ya wasanii pia nimesikia kama Stizo naye alifanya challenge yake kupitia hiyo hiyo idea yako.
Yeah.
Nani, kuna wasanii kama wawili watatu hivi nimeona wanafanya challenge kupitia hiyo hiyo idea yako ya kwamba nani sasa hivi tunaganda labda tunalia labda nini sasa hivi inakuwaje haukuisajili labda pengine
Yeah. Nimeisajili ila ni kwamba ujue si wengine ni wanyamwezi manigi, hawezi kaenda kumfunga mtu kisa kionjo, utaonekana huu ni mshamba huu, si unajua?
idea? Mm, mm,
Ila sasa wengine tunaona waache, si wengine vichwa vyetu vinachaji, si bado hajazeeka.
mm,
Alafu kuhusu Stizo sio hicho tu, mimi nishaanzisha vitu kibao watu wanaiba.
mm,
Piga makofi asipige pididi kampitia.
mm.
Nenda kwenye show yoyote ukimkuta msanii hicho hajaimba, njoo nipige mimi bakora hapa.
Ipi hicho?
Msanii wa Singeli asipoimba, piga makofi asiyepiga pididi kampitia.
Sure.
Kama hakuna msanii wa Singeli ambaye hajawahi kuimba hicho kidude, njoo nipige mimi bakora.
Okay.
Mimi nishaanzisha vitu vingi. Punguza mdomo. Ukitaka kuolewa, punguza mdomo.
Mm,
Shoga yangu, watu wanaimba kibao.
mm,
Ila kwa vile sisi hatukupewa nafasi ya kuonekana, kusikika, ndio hivyo mabrother wanachukua wanapita navyo wanaenda navyo town.
mm, mm, mm.
Alafu mimi nishaandika ngoma kibao hit sana.
Ila umebless. Mm, mm.
Ila ndio hivyo. Kutokana na heshima, sipewi heshima. Unakuta mtu anakuibia nyimbo yako afu bado anakuchukulia underground, yani kama anakuweza, kumbe yani hajui kwamba wewe unamchukulia kama shabiki yako kwa sababu ana appreciate kitu unachokifanya.
Okay.
Yeah.
Kwa nini wasanii wa Singeli mnaongoza kwa kuchukuliana idea?
Baadhi, sio wote.
Nyimbo za Singeli nyingi sana zinafanana.
Baadhi na ambao wengi sana ubongo wao finyu kwenye kufikiri.
Mm.
Baadhi sana ndio wanakuwa na hivyo. Ila ukiangalia wasanii wengi wa Singeli ndio wanaibua content mpya.
Okay.
Wasanii wa Singeli wengi sana ndio wanaibua content mpya, kitu ambacho unaweza leo hii ukisikia akiimba unafikiria huyu alifikiria nini?
Mm. Mm.
Mimi nikwambia hadi leo Singeli minuno sijui nilifikiria nini, huwezi amini.
Okay.
Nikwambia punguza mdomo nilifikiria nini sijui.
Mm. Ya punguza mdomo ikoje yani kidogo pengine labda
Nikwambia punguza mdomo, ukitaka kuolewa punguza mdomo.
Mm.
We cha kwanza hujaulizwa unajibu, hujaitwa naitika. Mwanamke gani una base kushinda spika?
Cheki ulivyokonda, miguu kama mkono nyo, kuolewa uolewi, kazi kuendekeza ngono.
Okay.
Ya, mimi nimeimba vitu kibao na challenge yangu na mpya na trend sasa hivi TikTok.
Mm.
Ex wangu sura mbaya, shepu mbaya, bwana wako pia mbaya, ndo maana mmelizaa toto, toto lenyewe nalo baya.
Okay, hiyo naona kwako.
Ya, hiyo ni ya kwangu. So, yani naweza kusema mimi ndo mwanzilishi wa singeli ambazo kwa chamba wanawake ila kama unaelimisha, yani kwa sema wanawake ila kama unawaelimisha.
Mm. Mm.
Ya, mimi ndo naweza kusema hivyo. Wapo walioanza ila wao walikuwa wanawasema hawaelimishi.
Mm.
Ujue mimi nasema kwa kuwaelimisha.
Mm.
Kama unajiita pisi una mtoto kutoa mimba sasa. Najiita pisi una mtoto acha ubongo lala. Nikuulize shoga yangu we pisa kipisi cha sigara.
Mm. Okay.
Ya.
Mm.
Ya.
Hivi ishai kutokea mpo kwenye show moja, mko wasanii wengi labda wa Singeli, kabla wewe haujapanda,
Ya.
msanii mwenzako akapita na mistari yako ambao wewe ukabaki unaumiza kichwa, sasa mimi nikija hapa naimba nini?
So moja, so mbili ni show zaidi ya 4 5.
Mm.
Alafu mimi katika wasanii upcoming ambao tunajitafuta tuseme upcoming ambao tunachipukia, hakuna msanii yote anaweza mimi kwenye performance ya show.
Mm. Mm. Okay.
Hakuna msanii yoyote anaweza mimi kwenye performance ya show.
Mm.
Kuanzia show kubwa za festival, kuanzia show kubwa za night club, hakuna msanii wa upcoming ambaye anaweza mimi kwenye performance.
Mm. Mm. Kwa nini sasa unajiamini hivi?
Kutokana na vitu vyangu ujue, kufikiri ujue, mimi nyimbo zangu yaani nafikia hatua nikienda kwenye show sina hit.
Mm.
Labda tuseme ndo singe minuno na ile haijabasti sana.
Mm.
Ila nikienda kwenye show kila kipande changu ninachokiimba watu wanakiimba wanakijua.
Watu wanashangilia.
Na licha tu unaweza ukaenda sehemu watu wakijui, ila ukiimba ukimaliza chips zinakaangwa.
Yeah, sure.
Yeah. Ehe.
Nakuelewa kwa sababu hata mimi nikisikia hapa naona noma.
Yeah, chips zinakaangwa. Mimi leo kuna baadhi ya maeneo nikienda kupiga show na naenda kula hela watu bure na kwa sifanyi kitu.
Mm.
Sasa mimi nikiimba ex wangu sura baya shape watu wanapiga kelele, si mimi nikiimba sisikiki wanasikia wao. So hilo kutokana na wasanii wengi wa singeli sasa hivi muziki upo hapo ujue kwenye simu sasa hivi.
Mm. Mm.
Ya wasanii wengi wa singeli tumejielewa kwamba ukipata kitu kipeleke, ukipata kitu kipeleke. Wewe tupa tu, huwezi jua kipi kitaondoka.
Mm.
Ya sasa naona mishale mingi ndio inapata swala.
Mm.
Wewe tupa tu, wewe tupa hata kama hujui kulenga.
Kuna mmoja tu.
Kuna mmoja tu utapata.
Mm.
Ya.
Sawa. Hichi ambacho kinaendelea kilikuwa kinaendelea kati ya meneja wako wewe wa sasa hivi Badloso na Patteni.
Ya.
Kwanza watu wengi wanapenda kufahamu wewe Patteni kipindi ana roll na Badloso kabla hajatoka yani.
Ya.
Sasa hivi ametoka lakini si hajafanikiwa hivyo ambavyo kama watu wanavyozungumza.
Ya.
Umewahi kuishi na Patteni?
Pate nimeishi naye na bado naishi naye.
Okay.
Ya. Tunaongea mshikaji, yani Patteni.
Ni mshikaji wa aina gani?
Sijajua kwa mimi. Ya, mimi kwa mimi Patteni hajawahi kuniletea tofauti yoyote.
Hajawahi kudisrespect?
Hajawahi kunidisrespect hata siku moja.
Mm.
Mimi Patteni naweza nikampigia hapa nikaongea naye akacheka tutavyoongea.
Okay.
Ya. Ila sijajua kulikuwa kuna tofauti gani kati ya mpaka akaondoka kwa Badloso.
Mm.
Sijajua shida ni nini. Au kwa vile mimi ni mwanae, yaani unajua kuna wale watu ambao wanasema huyu mimi nashibana naye, au kwa vile mimi ni msanii mwenzangu.
Mm. Mm.
Ya, ila mimi hajawahi kuniletea tofauti yoyote hata kuonesha. Mimi ndo kwa kuongea naye siku, yani siku sio nyingi, mwisho jana sikosei.
Mm.
Ya, ndo kuongea naye.
Okay. So, alichokifanya D Voice na Mzee wa Bwax kuchukua idea yako, kuitohoa kutoka kwenye challenge Minuno mpaka wenyewe wameenda kupeleka kwenye challenge Mgando. Kwako unahisi ni wameiba idea au wametumia idea yako?
Wametumia idea yangu, hawajaiba idea.
Okay.
Wametumia idea yangu. Unajua kuiba wangeimba nyimbo nzima.
Mm.
Japo kuna wasanii wengi nao wanaimba, watu wanakuja wanaimba vile vile, wanabadilisha kidogo. So mimi naona wametumia idea yangu. Ila kikubwa ambacho nilichofurahi mimi kwamba wame appreciate kitu ambacho nimekifanya.
Mm.
Unajua hadi mtu akichukua kitu chako akipenda akibadilisha.
Ila kwa appreciate zaidi si angekucheki hata kucheki wa Rush Talent. Bana, mbona sio mbaya?
Sio kila anayekubali atakwambia nakukubali.
Okay.
Yeah. Na sio kila anayekupenda atakwambia nakupenda.
Mm.
So kuna ile kwamba dogo nikimwambia namkubali huyu, atashangaza huyu.
Mm.
Nitajishusha. Ila tuliongea kuhusu masuala ya kazi before, kabla ya hii ganda hii.
Mm.
Yeah. Alikuwa ananiambia mdogo wangu njoo studio tuwe kibao, unajua una vitu vikali vingi sana.
Mm. Nani huyo?
So Mzee Bwax, so ni brother ambaye ana love na wadogo zake.
Mm.
Yeah, ni brother.
Ila hujapenda tu kuto kushirikisha yeye kwenye kitu chako.
Kuna ile mshtuko yani unakuja. Yaani kuna mshtuko fulani, alafu mimi nina moyo fulani hivi.
Mm.
So mimi siwezi nikamnunulia mtu kisa kitu ambacho kitapita tu, alafu mimi ni vitu naweza nikatoa muda wote.
Mm. Mm.
So kuna ile kushtuka, he? Ndio imekuwa hivi, kumbe mtu yuko serious.
Okay.
Yeah, mimi nilijua akaipiga tu show basi. Na kuja kushtuka, kumbe issue serious.
Mm.
Yeah, ila kikubwa mimi nachomchukulia nishagundua kwamba kuna brother wengi mimi mashabiki zangu. So wananifuatilia, kwa hiyo mimi nachukulia kama mashabiki zangu.
Okay.
So haina mbaya.
Mm.
Yeah, hata kitaka ngoma bwana mdogo wangu nicholee, mimi nachora.
Kitu cha Okay.
Shikeni.
Kitu cha mwisho kwa mashabiki zako, labda pengine aya kama hivyo umetoa zinaenda na nini, ubongo wako umejipanga vipi kwenye kufikiria vitu vipya zaidi kuliko challenge minuno?
Yeah. Alafu mimi nakwambia Singeli Minuno naye kichwani tangu 2023 utabishi.
Mm.
Yeah. Ni kitu ambacho kwenye daftari langu mimi kwa kipindi nipo shule, nilikuwa na daftari langu kama sio 2023, 2022.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna vipande pande tu naandika vile vionjo onjo.
Mm.
Sema sasa kipindi kile nilikuwa naimba muziki fulani hivi laini laini wa kulegeza sana, si unajua?
Mm.
Yeah. Sasa ndo kuna siku nimeenda ngoja nipitie pitie. Nikakuta sema pale nilibadilisha kidogo, ila alikuwa mwisho nasema vile vile tunacheza Singeli Minuno.
Mm.
Yeah, kwa hiyo mwanzo nilikuwa nimeimba ni kama nimeimba. Sasa mimi nikaichukua ngoja niifumue niweke kwa njia ya kuchezesha.
Mm.
So mimi nina nyimbo kibao ambazo nimeandika miaka karibuni mitatu ya nyuma, ambayo sasa hivi natumia maneno yana trend sasa hivi.
Mm. Mm.
Kama ex wangu sura mbaya, shape mbaya, ya karibuni na miaka miwili nyuma.
Mm. Mm.
So mimi nina vitu kibao sana kichwani.
Mm.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako ni nini?
Bwana, mashabiki zangu nawapenda sana, nimeachia ngoma yangu, video yangu mpya ya Singeli Minuno Visualizer ambayo nimefanya na Big Money.
Mm. Mm. Mm.
Ipo kwenye YouTube yangu. Cha msingi enda ka subscribe digital platform zote Rush Talent. Ya, ngoma kali mpya zote zikitoka tu. Yaani mchongo wa kusubscribe tu pale. Ngoma ikitoka tu kitakuja ki notification pale juu pale.